Wewe vipi kakaangu?
Safi vipi dada?
Safi.
Kwema?
Usiondoke, subiri.
Vipi dadangu, mbona tena una mapepe?
Amna, mimi kuna sehemu nataka niende sasa. Hebu kwanza nataka nikawahi hapo pikipiki, umsikie?
Ehe.
Mchukue huyu kwanza huyu dogo.
Kivipi sasa?
Yaani mshike, mimi nakuja sasa hivi.
Alafu
Mimi nawahi pikipiki hapo nakuja, umsikie? Umsikie?
sasa mbona simu? Wewe dada unanikuta hapa hapa, si ndio?
Si hapo hapo subiri.
Haya, sio mbaya, fanya haraka dadangu eh. Mtoto mzuri afu huyu mtoto wake au? Dada mrembo vile jamani. Haya. Subiria hapa. Sasa nikapata vinamba nikapata mwanamke wa bure bure. Toto. Mambo. Jiji jiji jiji, toto juli juli. Juli juli, toto juli juli. Matakuja eh? Pole, mama kifua eh. Sasa pikipiki yenyewe tena kaenda kuchukulia wapi? Narudi. Ah. Sasa mbona arudi udada vipi? Wewe kwenu wapi? Kwa mtoto? Mama yangu ndo mambo yenyewe sasa ndo wale watoto lishaanza kulia. Mamake ndo hivyo. Sasa mimi nafanyaje? Usilie basi. Basi nyamaza eh. Nyamaza. Sasa hizi jamani. Kwema eh? Samahani. Maana mimi si mwenyeji maeneo haya. Sijui mtoto mnamfahamu mama yake? Eh. Mfahamu. Sawa, shukuru jamani. Asante. Eh? Nashukuru, nashukuru. Mambo.
Saudia kuana jamani.
Samahani, samahani dadangu.
Ila samahani.
Kwema eh? Samahani, mimi na mtihani kidogo hapo umenikumba dadangu, muda si mrefu. Sasa nahangaika, alafu mimi kumgeni sio mwenyeji sana katika mtaa.
Eleza shida yako maana
Ah, sawa, acha nitueleze shida yangu. Una mtoto unamfahamu? Basi. Basi.
Kwanza nakupa pole. Yaani nakupa pole, sijui umenielewa?
Nyamaza.
Yaani huyo mama yake. Mama yake yenyewe yule Maya. Maya mara nane sio mjua mtaa huu. Maya hamna mtu asomjua anavyokuambia. Maya kila mwanaume wake. Sijui umenielewa? Yaani hapo kaka umeingia mtungu wa kibongo. Hamna mtu asomjua Maya mtaa huu. Maya malaya, Maya amechafua kokote, Maya so mzee, so kijana, so mtoto yeye wa kwake. Sasa nakwambia hivi. Kwanza wewe mtoto ulimpataje?
Ah, mimi yani nisikilize vile. Mimi hapa mimi kipindi natoka hivi nikakutana naye pale huyo mdada. Umeona? Kaniambia hivi, mshike mtoto wangu mara moja. Mimi nikamshika huyo mtoto. Ushaona? Baada ya kumshika huyo mtoto, kaniambia mimi kuna kitu nakuchukua mara moja. Mpaka sasa hivi nakwambia hajakuja kumchukua mtoto wake. Ndio nahangaika hivi njiani sima huko kote mimi nahangaika sijampata. Basi nakuomba kitu kimoja dadangu.
Kitu gani?
Mchukue huyu mtoto, ukikutana naye mkabidhi. Mimi siwezi, afu nilikuwa naenda kazini, mtu wenyewe nimeajiriwa na muhindi dadangu. Nitakosa kibarua.
Hivi wewe mzima? Wewe mzima kichwani? Yaani mimi unipe wewe mtoto nikule naye. Mimi unajua mimi naenda wapi? Wewe mimi niache mambo yangu, shughuli zangu nimchukue mtoto. Hebu babu kumlazi. Kitumbo siandazi. Naomba upite huko utamwona mama yako.
We dada, we dada.
Achana na mimi.
Da, we dada. Mimi jamani nitafanya nini mimi jamani nitafanya nini? Sasa mtoto mimi nampeleka wapi? Eh? Yaani mimi mtoto nampeleka wapi? Mimi huku sipajui, mimi huku mgeni. Jamani mimi nampeleka mimi mtoto wapi? Mimi nampeleka wapi mtoto? Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto.
Kweli? Jamani naye.
Mimi nakupenda. Yaani sitaki hata nizungumze sana.
Wewe dada.
Unanipenda unanienjoy.
Dada, dada, chukua mtoto wako, samahani sana.
Tuendelee bwana.
Wewe katoto wako.
Sister vipi? Mbona unaniacha pale muda mrefu na mtoto wako wakati umeniomba msaada tu? Sasa msaada tena ndio umekuwa tena kama tatizo, unaniacha kabisa mtoto wako hadi saa hizi, manake nini dadangu?
Baby, una mtoto kwani?
Ah, sina hata mtoto na mimi hata simjui huyu.
Ah, jamani hii. Hii jamani udada jamani hii. Wewe umenikuta pale umesema nikusaidie kushikia mtoto wako mara moja tu. Mimi nakutafuta mtaa mzima na kuja kukukuta hapa sasa hivi unaniambia mtoto sio muhimu nijui.
Kakaangu samahani, mimi sikujui umesikia, akacheza unapochezaga, sijui umenielewa.
Ah?
Mjomba, hebu nenda basi, hebu niache bwana.
Ndio hivyo hivyo.
Ah, sikiliza kwanza wewe mwanamume mwenzangu ndugu yangu, sawa? Wewe unatakiwa mnisaidie. Mimi sina mtoto, sina mke. Usanielewa?
Ndugu yangu, sawa ni mwanamume mwenzangu, ningekusaidia lakini tayari unajua kashachukua hela yangu. Sasa ukileta mambo kama hayo, wanaume utaenda wanaume, unafeli kitu kama hicho. Hebu niache basi.
Sasa nafeli vipi? Dada, dada. Oh, sister.
Wewe kaka samahani, umesikia?
Sister kwa mstaarabu ujue.
Mimi sikujui, umesikia?
Oh, sister, mimi nakuheshimu ujue sister. Wewe nikuta pale mimi lazima mimi naomba nikushikia mtoto wako. Hapo sasa mimi nakutafuta huko kote unakuja kwa hapo mtoto wako nakugea unanikatalia maana yake nini?
Mimi tayari pashaja
Usitake nikujazie enzi, umesikia? Usitake yani wewe kaka, wewe mimi unahisi unijui vizuri, sijui umenielewa.
Oh, hebu nenda bro basi.
Sasa mimi niendaje?
Sawa? Wewe nenda, unaendaje hujui mzee au?
Dada sikiliza.
Wewe nitakuitia kelele za sasa hivi.
Ha?
Unabisha?
Kelele hizi tena wapi na wapi?
Unabisha? Mimi nishakwambia udogo simjui na mwenyewe sikujui, sijui umenielewa.
Kwa Mungu, Mungu angalia Mungu, wewe muogope Mungu, muogope Mwenyezi Mungu.
Baby, mimi naona hebu tufanye mazingira hata tuondoke kwanza.
Oh, mpenzi.
Mimi naona huyu sasa tayari
Wewe mtoto mimi simjui. Unataka uniachie mtoto mimi wa nini? Eh?
Hebu nenda basi, tembea mzee, mbona uko kama hivyo mzee?
Unamna kutelekeza wizi eh?
Tagombana ujue.
Mwizi!
Wewe.
Bora tu uende. Mimi huyu mtoto simjui na mwenyewe.
Hebu ondoka basi. Hebu mpigie basi hata makelele mwizi bwana hawezi kwenda bwana. Mbona anataka kukuchanganya babu?
Au sio?
Sio nini sasa? Wewe ondoka na mwanao bwana.
Sister.
Mwanao unakuja kuteta mambo kama hayo.
Sister.
Nini? Nini?
Sister, unajua mimi nakuheshimu usikia?
Kama unaniheshimu.
Oya. Kuwa mstaarabu, kuwa na imani basi. Angalia, kuwa na imani. Niangalie mimi dadangu. Mimi hapa mjini sina hata ndugu, sina mtoto. Huyu mtoto umeniomba pale uniachie mara moja nimekurudishia mtoto wako.
Oya.
Chukua mtoto wako.
Mtoto sio kwako wewe.
Sio mtoto wangu mimi simjui bwana kaka vipi jamani, hebu toka na mtoto wako.
Oya baby.
Chukua mtoto wako. Mimi siwezi kuchukua mtoto sawa kwangu bwana.
Oya.
Chukua mtoto wako bwana, chukua mtoto wako, chukua mtoto wetu basi.
Wewe toka. Ah, sitaki mtoto wako.
Hata kupiga kesa mwizi. Mwizi jamani, mwizi majirani. Huyu mwizi wewe. Mwizi wewe. Oya kwa uje sasa huko. Wewe vipi wewe?
Wewe dada, mtoto wako mimi nampeleka wapi? Sasa mimi nampeleka wapi mtoto wako?
Wewe mimi mtoto wangu mimi sikujui.
Yaani kumbe wewe malaya ndio maana kumbe kuja kutupa tupa watoto wako, si ndio?
Nenda kwa ulikuwa hujui au ovyo.
Ah, watu wengine vipi? Bebe mtondoke kwanza. Hapa nyewe pashaja ananiliwa.
Sasa mtoto mimi nampeleka wapi jamani? Mamake nimemwona live kabisa, ndo yeye yule live. Haya, mtoto nampeleka wapi? Wewe hata kumlilia mamako hutaki? Mjini shule ndo hivi jamani. Mimi nitampeleka wapi mtoto? Mimi namtafuta sehemu kwenye lango la mtu, mimi namtabwaga. Siwezi nikakaa na mtoto wa mtu hivi hivi.
Wewe ni mchawi au nini? Mbona sielewi?
Hamna bwana, kuna kitu hapa mara moja nataka niangalie, kwa hiyo namweka tu mara moja.
Ah, wewe rudi kwanza. Huyo mtoto ana mama?
Hamna bwana, mdogo wangu. Kuna mazingira hapa nilikuwa nataka niaseti mara moja, naingia dukani hapo nakuja sasa hivi nishikie.
Wewe vipi mtoe mwanao bwana? Usitane ugundu hapa.
Babusi, nishikie basi mara moja naingia dukani tu bwana.
Nimshike vipi? Kwani hana mama?
Mwanangu unashindwa kuona roho ya kibinadamu, mimi mpaka namweka hapo nashindwa kujiongeza kumchukua tukampeleka ndani hata apate viziwa kidogo.
Kwani mtoto unaje? Wewe bebe mtoto bwana, toka naye hapa tusietane uchawi hapa.
Nampeleka wapi?
Watu wengine.
Blaza, kuna mdada mimi kaniachia tu hapa mtoto, mimi hata sijui nampeleka wapi.
Toka bwana. Toka.
Nisaidie ndugu yangu.
Sasa dada mimi namjua mpaka umlete hapa mtoto.
Mimi mgeni kwenye lijiji.
Toka naye bwana. Toka naye wakati anakupa ilikuwaje? Yaani ilikuwaje mpaka anakupa mtoto?
Basi kwa hiyo unataka kunisaidia pengine sio kazi yako bwana.
Toka bwana.
Poa tu bwana.
Shetani uchawi hapa.
Nenda ndani sasa kwa lazima ukae.
Toka. Mama mbishi kwa.
Nampeleka wapi mtoto mimi nampeleka wapi?
Oya, toka bwana, toka.
Hiyo Mimi nampeleka wapi mtoto? Yaani yule mdada na Dada. Nashukuru Mungu dada, mambo. Mzima. Nashukuru kwanza nilivyokuona. Yaani Mungu anapanga sisi tukutane. Alafu na mimi ndio msaada wangu. Dada, toka ile jana unavyoniona mpaka leo mimi nahangaika kuhusu mtoto, sijapata jibu. Na mamake zinamtafuta, simuoni. Na nilikutana naye mamake kanitia mimi kelele za kanikataa huyu mbele ya mtoto.
Ila ngoja nikwambie, kwa sababu leo umenikuta sina mambo mengi.
Ndio.
Unaonaje nikupeleke kule kwa mwenyekiti?
Kwa mwenyekiti? Wewe hiyo ndio sehemu husika nipeleke hiyo.
Alafu nakupeleka kwa mwenyekiti. Nyingine usirudie tena. Yaani sitaki mazoea tena.
Sawa.
Sitaki unipeleke kichwani.
Nimekuelewa.
Umenielewa kipengele?
Nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Ndio.
Afu utulize siku nyingine akili zako. Sio unachukua chukua tu vitoto vya watu, utakuja kubeba majini.
Nimejifunza mimi, sipokei pokei tena mtu.
Yaani wewe. Yaani wenzako wanachuaga huyo mtoto wiki. Wiki, miezi, yaani wewe siku moja hiyo leo siku ya pili shukuru. Twende kwa mwenyekiti.
Twende.
Yaani sikiza nikwambie. Wewe umeyataka, ungekuwa uyataki usingemchukua huyo mtoto, sijui umenielewa?
Dada, lakini sio muda wa kuelemiana. Wewe twende kwa mwenyekiti usiku. Ushafika.
Ndio tushafika ndo hapa. Na hapa ninapokuleta uongee kama ulivyokuwa unanihadisia mimi. Sijui umenielewa?
Sawa, wewe muite kwanza mwenyekiti.
Mwenyekiti
Wewe.
atakuwepo. Mwenyekiti!
Wewe taratibu unagongaje mlango hivi bwana asubuhi?
Sasa hivi
Nzuri, mbona kelele kama hivyo vipi?
hamna.
Mimi nipumzika ndani unagonga mlango kwa fujo. Shida nini?
Yaani hapa nimemleta huyu kama unavyomuona, mwenyewe atakuhadisia. Sijui umenielewa mwenyekiti wangu?
Ah, mtawi wana miguu.
Haya, hayo tuongea na wewe. Haya wewe. Mwenyekiti ndio huyu. Muhadisie kama ulivyokuwa unanihadisia mimi. Na hii ndio serikali. Ihadisie serikali yako.
Sawa.
Umenielewa eh? Na siku nyingine ukome. Utapokea majini.
Sasa tutaonana wapi mimi nawe au?
Si mwenyekiti wako huyu hapo?
Ah, basi sawa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Bana ndio hivyo bana, mimi mzee bwana, mimi na matatizo bwana. Yaani bwana unavyoniona bwana, mimi nimekwama. Yaani nimekwama. Kwa hiyo kuja kwako hapa nataka mimi unisaidie mwenyekiti. Hivyo unavyoona huu mzigo, umeona mtoto? Huyu mtoto mimi sio wa kwangu. Kuna mdada tu nimekutana naye njiani hapa. Kutana naye njiani bwana, akaomba mimi nimsaidie kumshikia mtoto, kuna kitu anakifuata. Basi kipindi nimemshika tu mtoto, ndo matatizo yalipoanzia hapo. Mdada kaondoka na mtoto kaniachia. Hivyo nimekutana naye huko, yupo na mshikaji jamaa fulani hivi njemba njemba na kipara. Dada yule kanitaka kunipiga mimi kelele za wizi kisa mtoto wake. Mwenyekiti, hii haki. Hii haki.
Ah, sasa dunia imeisha. Ina maana ikakuacha mtoto afu ikaondoka.
Yeye kaondoka. Hii haki mwenyekiti.
Hivi wanawake siku hizi wana akili gani hao jamani? Mtu unaacha damu yako unaiacha kweli?
Sema wewe bwana, sema wewe. Sema wewe mwenyekiti, hii haki.
Sasa bwana tulia.
Ndio.
Mimi nitakusaidia kwa sababu nimeshafika hapa na hii mizani ndio serikali.
Ndio.
Hapa sio ofisi.
Ndio.
Hapa nyumbani. Lakini ofisi ndogo ndio hii. Unaelewa kijana eh? Hii ndio ofisi ndogo. Wewe.
Eh?
Mbona angalia mali ya mtu kama vile?
Mwenyekiti, mke.
Yule mimi sio mke wangu, kwa show time yule. Unaona pale? Yeye pale nimekota jana usiku, nimepiga show mpaka sasa hivi.
Naona malaika.
Nyamaza mtoto.
Naona malaika.
Ile show time hata mwenyewe ukitaka kuishi unakamata. Mimi nimekamata nimepiga na leo napiga tena. Unifahamu vizuri. Wewe usiangalie maana ukaona kaenda hivi nimemwangalia karudi nimemwangalia.
Wewe dada. Vipi unijui?
Hapa mimi sikujui kwa nini ndani.
Kwani mimi nani vipi? Ina maana unachia mtoto wako, kumbe kuna kuja kula starehe zako, si ndio maana yake? Wewe mbona una haya wewe dada wewe?
Ah wewe jamani ngoja kwanza. Wewe vipi?
Huyu ndo mtoto wake au huyu?
Ah ngoja kwanza ngoja. Kaenda hivi umemtazama, karudi umemziwia. Unajua kama mke wangu mimi?
Mke wako?
Ili goma langu mimi.
Yaani umemwona unamaanisha nini?
Na kwa show time nimemkamata kama ndio Kiswahili yao.
Show time.
Sasa
Sasa wewe ndio una huruma.
Huruma nini? Mimi sikujua, yaani wewe unanifuatafuata kaka. Yaani tangu Kule nakuona unafuata nakwambia mimi sikujui na huyo mtoto. Kwani wewe nani umetokea wapi? Wewe ambinde.
Cheki ulivyokuwa mnafiki. Yaani umepita malaika akakuona mamake anakulilia lakini unamkataa.
Wewe ngoja.
Wewe unafiki.
Ina maana ndio huyu mrembo ndio huyu ndo mtoto wake?
Mtoto wake huyo hapo.
Ah, wewe sio mzima wewe. Au ushachanganyikiwa kidogo.
Ah, mwenyekiti. Niamini mimi mwenyekiti.
Wewe una mtoto?
Ah, sasa mtoto wangu na mimi siwajui hawa.
Ah, wewe bwana wewe uko sawa ndugu yangu.
Leo siwajui.
Wewe uko sawa eh?
Mimi sikujui wewe kaka.
Mwenyekiti, wewe serikali, sawa? Wewe serikali unasaidia raia na wananchi wako, si ndio maana yake? Sasa nisaidie mimi huyu amchukue mtoto wake.
Mimi sikujui.
Mwenyekiti, unamuona ananikana huyu mtoto wake.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Huyu mtoto wake, mimi amchukue mtoto wake.
Ngoja. Wewe, ngoja.
Nataka mchukue. Mimi usikubali.
Hebu ngoja kwanza. Wewe. Huyu mwanao sio mwanao?
Mimi sio mtoto wangu.
Takupiga bakola, huyu mwanao sio mwanao?
Sio mtoto wangu.
Sio mwanao.
Mtoto wako mchukue.
Sio mwanao. Una hamna jela?
Jela tena.
Una hamna jela? Hii serikali, huyu mwanao sio mwanao? Nijibu swali, huyu mwanao sio mwanao?
Eh?
Unanielewa?
Mtoto wangu.
Mtoto wako. Kwa hiyo mbona mtoto?
Eh.
Kwa mmoja mtoto mmoja kwa show mbona una mtoto?
Shika.
Si ndivyo?
Mwenyekiti, si nimpe tena mtoto wake, mimi sina tuna muda tuna.
Mpe mtoto wake, mpe. Na wewe. Haya, kachukue nguo ondoka. Toka, chukua jengo ondoka. Toka haraka, changamka. Mbona mtoto? Ndio maana kwenye maziwa kana kuja vuja jana. Eh. Toka.
Si huyu mtoto mwangalie. Mshenzi. Huyu mdada mdogo lakini anadanga kitoto kidogo kile chake na kitaka kukibemeta. Sasa kwanza nimeamini wewe ni serikali. Kwanza unahitaji pongezi na unastahili sifa. Lakini kuna kitu kimoja tu umezingua.
Gani?
Mwenyekiti, achana nao hawa watu, tafuta mke weka ndani. Sio kama hivi.
Tafute mke. Sio show time zikitokea napiga.
Sio.
Sasa kumbe.
Mimi nashukuru bwana.
Kwanza unatoka wapi?
Mimi bwana kwetu bwana Lindi, Ngapa, mimi Mwela.
Ah, kumbe kwenu Lindi.
Eh.
Ndio kafika hapa kugia mtoto kaona kapokea.
Alisema tu nimshikie kwa mara moja.
Hapa mjini.
Ah.
Utagewa bomu. Umeelewa vizuri?
Sasa.
Hapa Dar es Salaam sio Lindi. Aguya mtoto kataa. Wewe vipi wewe?
Hapa nime yaani hapa ili funzo bwana tokea jana mpaka leo hivi. Nashukuru. Sina kitu ningekusaidia.
Sana nibia kwanza, sana nibia kwa nini? Sio.
Eh bwana, mimi nashukuru. Mimi naenda bwana.
Au nenda bwana, toka hapo.
Yaani hapa ndo sasa hivi nipendani mshikilia sishiki.